Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambao Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie siku ya leo jambo hili. Napenda niwaonye watu, acheni kumfananisha Mungu na wakuu wa dunia. Yeye ni Mungu anayetoshelesha. Yeye ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Katika wafalme wote mmoja tu ambaye hali rushwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tabia ambayo mnamfananisha Mungu na wakuu wenu, tabia ambayo mnamfananisha Mungu, mnaabudu wanadamu, wakuu wenu mnampa utukufu wa Mungu, hiyo ni kosa kubwa sana. Acheni kuwafananisha wakuu wenu na Mungu. Mungu ni tofauti kabisa na wanadamu wote. Mungu ni tofauti na wakuu wote duniani. Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 28 ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Yeye ni moto ulao, yeye ni moto. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Mungu na wakuu wa dunia. Acheni hiyo tabia ambayo mnaabudu wanadamu. Mnaabudu wanadamu badala ya Mungu. Mnampa wanadamu utukufu wa Mungu. Hiyo ni kosa kubwa sana ambalo wanadamu mnafanya kwenye nyakati hizi. Watu waliabudu mfalme Herode wakati alikaa akitoa hotuba. Watu waliwaabudu wakasema huyu sio mwanadamu. Wakasema huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu. Lakini kilichomkuta Herode alikufa. Napenda niwaambie watu wa Mungu, taifa la Tanzania na mataifa mengine, ambao mna tabia ya kuwatukuza wakuu, ya kuwatukuza viongozi wenu. Mnapokuwa mnawapa sifa, angalieni sifa ambazo mnaweza kuwapa, lakini sio kama ya Mungu. Mungu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anaweza na ni mfalme ambaye hapinduliwi. Huyo mfalme, huyo Herode, wakati alikuwa anatoa hotuba, Biblia inasema watu walimtukuza. Kilichomkuta Herode, alipigwa na malaika akafa, akatokwa na roho. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamempa utukufu wa Mungu. Wanadamu wamempa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo napenda nisungumze na wewe mtu wa Mungu wa leo, siku ya leo, ya kwamba tuache tabia ya kumpa wanadamu utukufu wa Mungu. Tuache tabia ya kutukuza watu kuliko Mungu. Hata kama mtu yeyote anakusaidia, hata kama unapata chochote kwake, lakini usimkufuru Mungu ukaanza kumtukuza watu. Hiyo kitu leo ipo paka hata kwa watumishi wa Mungu wengi. Wanaanza kutukuza wakuu, wanaotukuza viongozi, wanaotukuza, wamemkufuru Mungu kutokana na vyakula vya anasa, vyakula vya kifalme ambao Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego walikataa hizo vyakula vya kifalme, wakakubali kula mtama na maji, lakini wasile vyakula vya kifalme. Hizo vyakula vya kifalme inawapofusha watu wengi, inawapofusha watu wengi wasiweze kumwona Mungu, wasiweze kujua mapenzi ya Mungu. Ndio maana wanapotosha haki, hawasimami katika kweli leo. Kwa hiyo nataka nizungumze asubuhi ya leo ya kwamba Mungu si wa kumfananisha na mwanadamu yoyote. Mungu sio Mungu wa kumfananisha na wakuu wenu. Kwa hiyo siku ya leo sikieni ujumbe huu, acheni hiyo tabia. Acheni hiyo tabia, Watanzania na Waafrika wote na ulimwengu wote, acheni hiyo tabia ya kutukuza wanadamu kuliko Mungu. Mwenye sikio na sikie neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.